Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Planet Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi hicho, wameweza kutangaza leo hii usajili mkubwa ambao wameweza kuufanya kunako katika kikosi cha klabu ya Simba. Mambo yanaonekana kuendelea vizuri kunako katika kikosi cha klabu ya Simba. Dhahiri shaili ya kwamba klabu ya Simba imeamua sasa kuweza kukamilisha dili zote kubwa ambazo ziko mbele yao kuhakikisha kwamba msimu ujao wa mashindano 2025-26 wanakuja kibabe zaidi kwa kuweza kuchukua mataji ambao waliweza kuyapoteza msimu uliopita. Klabu ya soka ya Simba leo hii pia imeweza kukamilisha sajili hii kubwa ambao mimi nimekusogezea kwa wakati huu, na wamethibitisha wao wenyewe wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kuweza kutolewa kwa taarifa juu ya kukamilisha usajili wa kiungo huyu mkubwa kabisa ambaye anakuja kuweza kuchukua nafasi ya mtu pale ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Awali klabu hiyo iliweza kutangaza kuweza kuachana majembe yake takriban wachezaji zaidi ya 8 ambao waliweza kutemwa safari hii kwenye kikosi hicho. Hivyo basi inadhihirisha kwamba klabu ya Simba ina mpango wa kuhakikisha kwamba kunako msimu ujao wanaendelea kufanya vizuri na kuendelea kuweza kurudisha heshima yao kama ile ambayo wako nayo. Sasa ni nani huyo ambaye amekuja kuongezeka kwenye kikosi cha klabu ya Simba? Ametoka wapi? Rekodi zake ziko vipi? Ubora wake unasemaje? Utakwenda kuyajua yote kwa sababu taarifa kamili niko nayo hapa ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Planet Media, ajue kwamba utakuwa umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine ambao nazungumzia hawa ni Simba Sport Club. Wenyewe wanapenda kujiita wana Lunyasi. Bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club mara baada ya kuweza kukamilisha, hapa nazungumzia yale yote makubwa ambayo yamekuwa akiweza kuendelea kwenye kikosi chao juu ya dili mbalimbali ambazo walizokuwa akiweza kuzifukuzia kwenye kikosi chao. Sasa ni rasmi ya kwamba klabu ya soka ya Simba Sport Club wamekwenda hadi Kenya, unaona bana, wakiweza kukamilisha usajili mkubwa kabisa wa nyota mkubwa kutoka hapo Kenya ambaye anatua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, kwa taarifa ambayo imeweza kuwekwa bayana. Unaambiwa mchezaji huyu nimekusogezea hapa uwasifu wake, utakwenda kujua mwanzo mwisho kuhusiana kile ambacho kinachomuhusu mchezaji huyo, ametokea wapi na nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba ni hipi. Unaambiwa klabu ya Simba imekamilisha usajili wa kiungo kutoka Polisi FC ya Kenya, Mohamed Bajaber, akiwa ni sehemu ya mipango yao ya kuimarisha kikosi kuelekea msimu mpya wa mashindano. Bajaber ambaye ni raia wa Kenya amekuwa mchezaji mwingine kujiunga na wekundu wa Msimbazi baada ya wale wengine ambao wametangazwa kwamba wamesajiliwa kwenye kikosi hicho, ambapo naelezwa kwamba ujio wa Bajaber unatajwa kuongeza ushindani kwenye eneo la kiungo, huku Simba ikiendelea na harakati za kusoa kikosi kipana chenye uwezo wa kushindana nje na ndani ya Tanzania. Sasa twende kutizama wasifu wa mchezaji huyu. Tumesikia anatoka Kenya. Unaambiwa mchezaji huyu jina lake kamili anaitwa Mohamed Omar Ali Bajaber. Amezaliwa tarehe 15 mwezi wa tatu mwaka 2003, ana umri wa miaka 22. Nafasi ambayo ametokea Nairobi, Kenya. Hapa ana urefu wa futi 5 na inchi 10. Nafasi ambayo anacheza ni winga mshambuliaji ama attacking midfielder, ama kiungo mshambuliaji kumrazi. Na timu ambayo ametoka kwa sasa ni timu ya Kenya Police. Alikuwa anavaa jezi namba 9 kwenye timu hiyo, ambapo awali msimu wa 2021-25 alikuwa na kikosi cha hapa nazungumzia Nairobi City, ambapo 2025 ndo akajiunga na Kenya Police ya hapo Kenya. Kwa hiyo hana uzoefu mkubwa kwamba amecheza hapa nazungumzia Labda kimataifa zaidi, ambapo zaidi amecheza international game ambapo alicheza kwenye timu yake ya Kenya na kuwafungia magoli mawili. Anaonekana kuwa ni moja kati ya wachezaji ambao Simba Sport Club wanaamini katika kile ambacho wamekitizama. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, wewe umemuonaje mchezaji?